Yes, na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, usiache kuungana nami. Lakini kukumbushe tu jambo moja kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unaungana nami, usisahau kuibonyeza alama ya neno subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa. Usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment. Na tukianzia na habari za kimichezo ambapo Nabi kazini kwake, kocha mkuu wa zamani wa AS FAR Rabat ya Morocco na Zidane Nabi ambaye kwa sasa ndiye kocha mkuu wa Kaizer Chiefs ameanza rasmi wiki jana kuwanoa vijana wake msimu huu wa pre-season. Nabi anatarajiwa kushuka dimbani uso kwa uso dhidi ya Miguel Gamondi Yanga Sports Club kunako mechi ya kombe la Toyota msimu huu ambapo kocha wa zamani wa AFC Rabat ya Morocco na Zidane Nabi atakutana macho kwa macho na Miguel Gamondi pamoja na timu yake ya Jangwani. Hata hivyo, breaking news, Aucho arejea. Kiungo wa kati kutokea Uganda Khalid Aucho anayekipiga Yanga Sports Club, yeye amerejea nchini Tanzania tayari kuanza kujumuika mazoezini pale Avic Town na wachezaji wenzake ambao wameweka kambi huko. Ni moja ya wachezaji ambao stori kubwa mtaani ilikuwa kwa nini haonekani mazoezini pamoja na Kennedy Musonda, lakini wote wamerejea mchezoni. Hata hivyo, habari zingine ni kwamba Traore na Kanouté, TP Mazembe imekubali kumuuza mshambuliaji wao Fily Traore kwenda JS Kabylie chini ya mwalimu Benchika ambaye amefahamishwa saini ya Sadio Kanouté. Mazungumzo bado yanaendelea ili kumalizana kimkataba na nyota huyo ambaye makubaliano yao ameenda kule kwenye timu ya JS Kabylie ya nchini Nigeria. Hata hivyo, habari zingine ni kwamba je, ni ipi hiyo? Klabu ya Simba Sports Club imewaarifu wanasoka wake kuwa saa 9 kamili alasiri wanatarajia kuweka wazi moja ya taarifa kubwa ambayo mashabiki zake walihitaji kwa muda mrefu. So stay tuned kupata kile ambacho timu inakwenda kukiweka katika mitandao ya kijamii na wana Simba kuweza kukifahamu kutoka kule katika klabu na uongozi wa Simba. Breaking news, Jobe out. Uongozi wa klabu ya Simba Sports Club umefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na mshambuliaji wao Pa Omar Jobe baada ya kipindi kifupi cha miezi 6. Thank you Jobe. Hata hivyo Jobe amepewa thank you na timu ya Simba baada ya kutumikia timu hiyo kwa kipindi cha miezi 6. Baada ya hapo mchezaji huyu ameweza kupewa thank you. Hata hivyo, Putin ameanza mazoezi. Nyota wa zamani central midfield kutoka klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Sadio Kanouté ameanza rasmi mazoezi ya pamoja ndani ya klabu ya JS Kabylie ikiongozwa na mwalimu Benchika msimu huu wa pre-season kuelekea msimu mpya wa kimashindano ligi kuu Algeria. Swali kwa upande wako Kanouté, kuondoka Msimbazi ulikubaliana au angepewa muda? Hizi ni taarifa za kimichezo kutoka kule katika klabu ya Simba ambapo wamempa thank you mchezaji wao Putin ambaye wanaweza kumuita Sadio Kanouté. Hata hivyo, mwana michezo, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hii ilikuwa ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo zile ambazo zimeweza kutokea hapa ndani na nje ya viwanja vya kimichezo, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe, usisahau kunifuatilia, kushare pamoja na kulike, usisahau na kucomment. Nikukumbushe tu, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo vizuri na bora zaidi kutoka katika chaneli yako pendwa hii. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine na kupata taarifa nyingi za kimichezo zinazoweza kujiri na kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania na kupata kujua timu zinazoweza kufanya sajili pamoja na wachezaji ambao wanaweza kuwasajili sasa katika mashindano ya kuelekea pre-season na kuelekea msimu mpya 2024 2025. Ulikuwa nami naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Mpaka wakati mwingine kutokea hapa sina la ziada. Mpaka wakati mwingine nikutakia siku njema. Usisahau kubonyeza alama neno subscribe, usisahau kushare na comment. Mpaka wakati mwingine, bye bye.